Tumekuwa na somo linalosema nyakati ngumu zilizofunga maisha yako. Na kwenye maisha kila siku haiwezi kuwa Jumapili. Ndio maana tuna Jumatatu, tuna Jumanne mpaka Jumapili. Akiwa na maana au tukiwa na maana kwamba kwenye maisha vipindi tutakavyopita kimaisha havitafanana. Utapita kipindi cha mema, lakini kipindi cha pili utapita kipindi cha mabaya. Na kipindi cha mabaya utalia, utatengwa, utazalauliwa, utachekwa, utakimbiwa, na kila kitu kwenye maisha yako kitaonekana kama vile hakina maana. Na unapopita kwenye kipindi hicho cha nyakati ngumu, sio kipindi ambacho kinadumu. Lakini changamoto ya watu wengi, tukipita kwenye kipindi cha aina hiyo, huwa tunafikiri ni kipindi ambacho tutakipitia maisha yetu yote. Na kwa sababu hiyo walio wengi anajikuta ananungunika na kuongea maneno magumu sana, ambayo unaweza ukavuka hicho kipindi cha nyakati ngumu, lakini maneno uliyojitamkia yanaendelea kuishi. Na ukishavuka kwenda kwenye kipindi cha amani tena, adui atatumia maneno uliyojitamkia kwenye kipindi kigumu kukufunga tena kimaisha. Na ndio maana kuna watu ambao anaweza akavuka kwenye nyakati ngumu leo, lakini baada ya mwezi anaingia tena kwenye kipindi kigumu. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno aliyojitamkia. Na tuliona Ayubu anamwambia mke wake kwamba tupate mema mkononi mwa Mungu na tusipate na mabaya. Na anamwambia katika mambo yote hayo Ayubu hakutenda dhambi. Kwa anajaribu kumwambia mke wake kwamba yule Mungu wa kipindi cha mema ndiye Mungu pia wa kipindi cha mabaya. Yule Mungu aliyeruhusu mema yaje ndiye anayeruhusu pia na mabaya yaje. Changamoto ya watu wengi ni kwamba akiona jambo baya anakimbilia kusema ni shetani. Huyu ni shetani kabisa. Na ukikutana na mtumishi ambaye hana ufahamu wa kiroho wa kutosha, atakwambia umetenda dhambi, kwa sababu majaribu hayaji mpaka umefungua mlango. Lakini ukisoma habari ya Ayubu ile ambayo mtumishi alitusomea, Ayubu sura ya 2 ule mstari wa 6 na wa 10, na ukisoma stori nzima ya Ayubu utagundua kwamba majaribu ambayo Ayubu aliyapitia au kipindi kigumu ambacho Ayubu alikipitia, utagundua ya kwamba kililetwa na Mungu, lakini Mungu alimtumia shetani. Na ukisoma maandiko unaona shetani akiomba kibali. Na huwa anawaambia watu ile kwamba wewe unamchukia shetani, shetani na Mungu wanaongea. Wewe una hasira naye, ukimkamata unamchemsha supu. Lakini shetani na Mungu wanapiga story. Na kabla hajaleta jaribu kwa Ayubu, alienda kwa Mungu na wakazungumza. Na ukisoma mazungumzo waliokuwa nayo, hauoni kama ni mazungumzo ya mtu na adui yake, kwa sababu Mungu anamringishia shetani. Anamwambia, Roho, umemuona mtu wangu kule duniani? Nani huyo? Ayubu. Shetani anamwambia, ah, Bwana, huyu ni kwa sababu umemzingira pande zote na wigo wa moto. Mungu anamwambia, katikati ya watu wote duniani nilionao, huyu ni mtu ambaye ameshikamana na kweli, ni mtu ambaye ananicha na hawezi kushikamana na uovu. Shetani anamwambia, ni kwa sababu umembariki. Gusa vitu vyake, nipe ruhusa niguse vitu vyake uone kama hata kukufuru. Na maandiko yanasema Mungu akamwambia shetani, yumo mikononi mwako, kila kitu alichonacho kiko mikononi mwako, lakini Lakini uhai wake tu usiguse. Kwa hiyo unaona ni mazungumzo ya mtu ambaye hawana ugomvi au hawana uadui, wanazungumza kirafiki. Sasa haina maana kwamba shetani ni rafiki wa Mungu. Sijui kanielewa vibaya. Lakini nachotaka ufahamu, na shetani na yeye ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Na yeye ni mtumishi wa nani? Sasa hiyo mpaka level huu umekuwa. Usipokuwa unaweza usielewe hiyo sentence. Kama ambavyo na Farao alikuwa mtumishi wa Mungu. Ukimtaja Farao kwa wana wa Israeli, wanakuambia Farao ni mdogo wake na shetani, usimtaje kabisa. Lakini Farao naye alikuwa anatumikia shauri la Bwana. Kwa sababu ukisoma hata alipokuwa anakuwa na moyo mgumu, anaendelea kuwashikilia wana wa Israeli. Maandiko yanasema wakati Musa alipokuwa anaenda kumuomba awape ruhusa wana wa Israeli waende kumwabudu Mungu, alikuwa anamwambia Musa, hakuna shida, wachukue mwende. Musa akiondoka, Biblia inasema Mungu anaufanya tena moyo wa Farao uwe mgumu. Kwa hiyo ugumu wa moyo wa Farao ulikuwa unasababishwa na Mungu mwenyewe. Na mahali pengine Mungu anasema nalimuumba Farao kwa makusudi haya, nipate kudhihirisha uweza wangu. Kona Farao ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamuumba kama daraja la Mungu kudhihirisha utukufu wake. Kwa maana yake na yeye ameumbwa na Mungu, anatumikia shauri la nani? La Mungu. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si kila nyakati ngumu anayezileta ni shetani, pamoja na kwamba anaweza akatumiwa yeye. Na watu wengi wanapopita kwenye nyakati ngumu huwa wanaongea maneno ya kila aina. Nilitoa mfano wa dada mmoja aliyekataliwa na mchumba, akajitamkia maneno magumu kwamba mimi sitaki tena vya kuolewa, sitaki kabisa. Na akasema mimi sitaki kabisa kusikia ndoa. Alisema hayo maneno kwa sababu ya maumivu ya kuachwa. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, akapata kijana mwingine wa Kigoma mzuri kabisa, haleluya. Na yule dada akaingia naye kwenye mahusiano, ameshasahau maumivu na ameshasahau vyote alivyojitamkia. Wakaingia kwenye mchakato wa ndoa. Siku ya send off, yule kijana hakutokea, na kijana akazima na simu. Dada amewekewa wimbo wa kumtafuta mtarajiwa. Si unajua kwenye send off vijana wa leo mna mbwembwe sana. Sisi tuliozaliwa na mzee wangu hapa miaka hiyo hatukuaga na hizo mbwembwe, si unamtafuta mtarajiwa, hatukuaga, si ndio mzee wangu? Hao vijana wa sasa hivi hao wanasumbua sana. Haleluya. Kwa hiyo dada akawekewa wimbo wa kumtafuta mtarajiwa, akawekewa kale ka wimbo, hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu, nimetoka mbali, toka mbali. Dada anacheza na kucha ndefu, anamtafuta mtarajiwa, zunguka ukumbi mzima, haoni mtu. Anapiga simu, anaambiwa the number you are trying to call is not reachable, please try after 1 year. Yule dada alizimia pale, na alipoamka akawa ameshachanganyikiwa, akawa kichaa miaka miwili. Tunakutana naye ni kichaa, tunamwombea, mapepo yanasema alijisemea mwenyewe kwamba yeye hataki ndoa. Kwa hiyo siku ya kufanikiwa kwake, sisi tumekuja kutekeleza maneno aliyojitamkia, kwa sababu alitamka mwenyewe hataki ndoa, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba hataolewa. Kwa mpaka tulipomwombea na tukafuta hayo maneno, na baadaye Mungu akamsaidia, baadaye sana ndio akaja kuolewa, lakini alicheleweshwa, alipoteza miaka mingi kwa sababu ya maneno yake.
Kwa hiyo haijalishi unapita mahali pagumu kiasi gani, jifunze kujipa muda kwamba hakuna jaribu ambalo huwa linadumu kwenye maisha. Hakuna pito ambalo huwa linadumu kwenye maisha. Kama ambavyo giza linaingia na linakaa masaa kadhaa, alafu pambazuko linatokea, ndivyo ambavyo na jaribu lolote lile au pito unalolipitia au nyakati ngumu unazozipitia, na zenyewe ni za muda, zitapita na pambazuko litatokea. Na usiishi kwenye nyakati ngumu kama vile ndio kituo cha mwisho cha maisha yako. Nyakati ngumu ni sehemu tu ya kituo kidogo. Kama unaenda Mwanza, tungesema labda umeanza safari yako Mbezi Luis, Dar es Salaam, unaenda Mwanza, tungesema nyakati ngumu ni kituo kidogo labda cha Kibaha. Unaenda Mwanza, usijaribu kufika Kibaha kwa sababu ya nyakati ngumu ukasema tayari umeshafika. Ni kituo kidogo. Nyakati ngumu zitaisha na maisha yako yataendelea. Kwa hiyo usije ukafungua kinywa chako ukajitamkia maneno magumu, maneno mabaya, ukajitamkia maneno ambayo adui atayatumia kukufunga kimaisha. Hata kama huelewi, jisemee tu ya kwamba hata hili nitapita kama nilivyopita kwenye yale. Jitamkie tu kwamba hata hili litapita kama yale yalivyopita. Na Mungu ni mwaminifu. Kama alikusaidia kwenye yale ukavuka, na hili pia lazima atakusaidia. Lazima utalipita. Kama hakuacha zile nyakati ngumu zikakuaibisha na zikakufanya upotee kwenye ramani, yeye ni mwaminifu hata kwenye nyakati hizi ngumu ambazo unazipitia kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye afya, kazini kwako, kwenye biashara. Amini ya kwamba kama alivyokusaidia kule, hata kwenye hayo atakusaidia na utapita na utavuka salama katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tazama uliyeka naye mwambie, funga mdomo, usijitamkie maneno mabaya. Tazame kabisa usoni, mwambie funga mdomo wako. Wale tuliohudhuria semina tulisema unapopita kwenye kipindi kigumu fanya mambo mangapi? Matatu. Cha kwanza unaomba, cha pili unaomba ukiwa na moyo wa kuchangamka, cha tatu unaimba zaburi. Kwa unapita mahali pagumu ambapo upaelewi, kuliko uanze kusema maneno ambayo adui atayatumia kukufunga, imba zaburi. Na ndio maana kwenye Biblia kuna watu wengi ambao walipopita mahali pagumu waliimba zaburi. Na tuliangalia habari ya Paulo na Sila. Na hata walioandika nyimbo za vitabuni hawakuziandika tu kujifurahisha, waliziandika baada ya kupita mahali fulani pagumu, na wakaona tukisema maneno yatatufunga, wakaamua kuimba zaburi. Kwa mfano, huyu mwimbaji aliyeimba njia yangu iwe ndefu, yeye huni. Tunaufahamu wa wimbo, mbona uimbe sasa? Mawimbi ya kinipiga, nguvu zake ndio. Sasa sikia, kama anasema njia yangu iwe ndefu, maana yake aliona mtu ambaye njia yake ni fupi. Tunaenda sawa? Aliona mtu ambaye njia yake ni fupi. Na kwenye maisha hatufanani. Kuna mtu mwingine njia yake yeye ni fupi ya kwenda kwenye mafanikio. Anaanzia hapa safari yake, njia yake imenyooka kama hili kapeti tulilotandika hapa. Anaenda straight, anaenda direct.
Na huyo mtu ukimwambia kwamba kuna majaribu, kuna vita, huyu mtu atakucheka, atakwambia wewe una laana, wewe una mikosi. Kwa nini? Njia yake yeye imenyooka na ni fupi. Lakini kuna wale wenzangu na mimi ambao tunaenda pale, lakini njia yetu ni ndefu. Badala ya kwenda straight, Mungu anakuzungusha kwanza, anakuleta huku, unaenda kule, anakuleta hapa, alafu anaweza akakurudisha tena huku. Kama hujamwelewa Mungu, ni rahisi sana ukaanza kuongea kila aina ya maneno. Na ndio maana huyu mwimbaji baada ya kuona njia yake ni ndefu na kuna watu njia zao ni fupi, badala ya kuongea alijikuta anaimba zaburi kwamba namjua niliyemwamini, hata kama njia yangu ni ndefu kiasi gani, yeye atanipa wokovu. Na by the way, unisikilize, hatima tulizonazo hazifanani. Destination tulizonazo hazifanani. Tunaweza tukazaliwa kwenye tumbo moja, lakini destiny, hatima tulizonazo, kesho tulizonazo zikawa tofauti. Na kwa sababu ya hatima kuwa tofauti, pamoja na kwamba tumezaliwa tumbo moja, zile hatima tulizonazo ndizo zitakazoamua aina ya njia tutakazopita. Kwa hiyo na njia zetu hazifanani kwa sababu hatima zetu hazifanani. Watoto wa mzee Yakobo wote ni watoto wa baba mmoja, lakini njia zao hazikufanana. Njia ya Yusufu ilikuwa ndefu. Na ndio maana kuna mtu unanisikiliza, unaangalia mmezaliwa labda watoto watatu au sita au nane, lakini kuna mmoja ambaye njia yake ni ndefu, hajawahi kupita kirahisi, mambo yake hayajawahi kufanikiwa kirahisi, hajawahi kufanikisha jambo lolote kirahisi, hata alivyosoma hajasoma kirahisi. Na inawezekana huyo mtu ni wewe unanisikiliza, unajiuliza why me? Kwa nini wengine wanaenda tu kirahisi? Kwa nini wengine anaanza jambo linaenda kirahisi? Kwa nini mwingine chochote anachoshika kinafanikiwa? Kwa nini mwingine mahali popote anapoenda anakubalika? Kwa nini mimi njia yangu ni ndefu? Ni kwa sababu ya hatima yako, destination yako. Kwa sababu kama Mungu anakupeleka kwenye kesho iliyo kubwa, hauwezi ukapita kwenye njia rahisi. Kama Mungu anakupeleka kwenye hatima kubwa tofauti na wengine, hawezi akakupitisha kwenye njia rahisi. Na ndio maana unanisikiliza, usikate tamaa. Kesho yako ni nzuri, kesho yako ni kubwa. Kamuulize Yusufu, alipitishwa njia ambayo kibinadamu usingeona kama ina jambo la baraka, lakini alipofika kwenye destination yake akajikuta amekuwa baraka na kwa familia. It is just a matter of time. Na kuhakikishia kabisa, kuna watu ambao njia yako leo ni ndefu, lakini ukishavuka utakuwa baraka ya wengi katika jina la Yesu. Tazame jirani, mwambie hatufanani. Tazame usoni, mwambie kabisa hatufanani. Mwambie kwa sauti, hatima zetu hazifanani. Haleluya. Kwa mwambie usinilazimishe kuwa wewe. Na unajua kwenye maisha huwa kuna watu tunajaji watu. Yaani huyu angekuwa kama fulani. Yaani huyu angekuwa anatembea kama fulani. Yaani huyu angekuwa anaongea kama fulani. Yaani huyu angekuwa na mtazamo kama wa fulani, angekuwa mbali. No, Mungu aliumba varieties. Amen. Kulingana na hatima tulizonazo. Kwa sababu kama dunia nzima wote tukifanana na wewe, dunia haitakaliwa. Ndio maana lazima awepo mfupi, awepo mrefu, awepo mtu ambaye ana hekima na awepo mtu ambaye hana nini? Hana hekima.
Awepo mtu ambaye yeye hata ungemkwaza kivipi anacheka. Lakini pia awepo mtu ambaye ni short temper. Kimgusa tu kidogo ananuka na anasema niguse ninuke. Kuna watu ambao wanaitwa niguse ninuke. Kwa hiyo Mungu alituumba hivyo, na kinachotutofautisha ni hatima tulizonazo. Unless tungekuwa na hatima zinazofanana, pengine tungefanana. Kwa usijaribu kujifananisha na mtu wakati hatima zenu hazifanani. Na usijaribu kumnyoshea mwingine kidole wakati hatima alionayo sio sawa na hatima yako. Na usijaribu kumnyoshea kidole kwa sababu ya maamuzi na njia aliyoamua kuichukua ukafikiri kwamba labda amekosea. No, hajakosea. Ni kwa sababu ya hatima alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama una hatima mbele yako, uwe na uhakika maisha yako hayatamfurahisha kila mtu. Na kama unataka uishi maisha ya kumfurahisha kila mtu, ujue mbele yako huna hatima. Kwa sababu yeyote mwenye vision na hatima mbele yake hakumfurahishaga kila mtu. Na by the way, kuna watu watakuelewa ukishafika kwenye destination yako. Na kuna watu wengi ambao tumekwama kwa kutafuta kila mtu akufurahie. Yesu mwenyewe hakupendwa na kila mtu. Ni mwana wa Mungu, ametumwa kuikomboa dunia, hakupendwa na kila mtu. Wewe ni nani ambaye unataka upendwe na kila mtu? As long as una destiny, una vision mbele yako, kuna watu watakuelewa mbele ya safari. Sema amen. Tazame jirani, mwambie utanielewa mbele ya safari. Saidia kumtikisa, akikasirika ataniona hapo nje. Tikise kabisa, akikasirika anione hapo nje. Mwambie utanielewa mbele ya safari. Alafu mwambie mwanga ruka, mwanga ruka, mwanga ruka. Au ni mwadira. Haleluya. Sema amina kama mmenielewa. Kwa angalau nilikuwa natoa muhtasari na wale ambao hawakuwepo kwenye semina, angalau upate picha ya somo tulilokuwa nalo. Na mimi na mzee wangu ameelewa sasa, naweza nikaendelea. Sema amina baba. Mimi hautanikaribisha huko? Utanikaribisha? Nilisikia unasema kwaya. Sasa ukiita kwaya unaniita na mimi. Andika kitabu cha Kutoka. Sasa tusome kipengele cha leo. Kutoka sura ya pili. Kutoka sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Kutoka sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Anasema hivi: mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali, ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamuona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite yule mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe. Akamuita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Sema amen. Sasa tunapotazama kwenye mistari hii leo, andika kipengele hiki, andika jambo hili, andika: si kila nyakati ngumu ni mbaya. Si kila nyakati ngumu ni mbaya. Kuna nyakati ngumu zingine ni sehemu ya njia ya Mungu kumpeleka mtu kwenye hatima yake. Si kila nyakati ngumu ni mbaya. Si kila nyakati ngumu ni mbaya. Kuna nyakati ngumu zingine ambazo ni sehemu ya njia ya Mungu kumpeleka mtu kwenye hatima yake. Na nisaidie kuwa unamtazama uliyekaa naye, ukiona ananiombea, saidie kumwambia mtumishi aliombea ibada. Manake ukiona anasinzia, mwambie mtumishi aliombea ibada, kwa usimuombee tena, ameshajiombea. Haleluya. Usikubali uliyekaa naye asinzie, inawezekana somo hili linamhusu. Sema amen. Sasa nisikilize. Kuwa na hatima ni kitu kimoja na kuifikia ni kitu cha pili. Na unaweza ukawa na hatima kubwa mbele yako, lakini ukashindwa kuifikia kwa sababu tu ya kushindwa kuzijua njia za Mungu. Na kwenye kitabu cha Isaya, andika, utaenda kusoma Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 12. Anasema, njia zangu si njia zenu, na mawazo yangu si mawazo yenu, asema Bwana. Kama vile njia zangu, kama vile mawazo yangu yalivyo juu sana, na njia zangu pia hazichunguziki. Kwa hiyo mawazo ya Mungu, na kwenye Kiingereza lile neno mawazo wametumia plan, maana yake mipango ya Mungu ni mikubwa, na njia anazotumia kutekeleza mipango yake hazifanani na njia za mwanadamu. Na mwanadamu yeyote akishaona mbele yake kuna hatima, anaanza kutengeneza mikakati. Ni sawa kabisa wale ambao mna makampuni, huwa kuna kitu tunakiita vision na mission. Mission ni mikakati ambayo unaiweka ya namna ya kufikia ile vision. Kwa na Mungu akishatengeneza plan, akishatengeneza ramani ya maisha yako, akishatengeneza hatima ya maisha yako, anatengeneza pia na mission, namna gani atakufikisha kule anakotaka ufike. Na ukienda kwenye Isaya 46 mstari wa 10 utaenda kusoma Isaya 46 mstari wa 10, maandiko yanasema Mungu huwa anafunua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo akishatengeneza ile picha ya kesho ya maisha yako, anaweza akakufunulia ukaiona, lakini kabla hajakuchukua kwenye mwanzo. Wakati nimeokoka na niliposikia wito wa kuwa mtumishi, nilianza kuota ndoto niko kwenye viwanja vikubwa na hubiri Injili. Alafu saa hiyo hata Biblia yenyewe siifahamu. Najua tu Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ndio mstari nafahamu. Lakini kawa naota niko kwenye viwanja. Na ndio maana kuna mtu pia uko hapa labda ni mwimbaji, Unaota uko kwenye majukwaa makubwa unaimba, ukijitazama unasema hivi ni huyu huyu Msukuma, naweza nikaenda kwenye majukwaa makubwa haya. Maandiko yanasema Mungu anafunua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo anaweza akakufunulia picha ya maisha yako ya kesho kabla hajakuchukua kwenye mwanzo. Na kuna watu wengi wakishaona ile picha ya kesho ambayo Mungu amewafunulia, wanaanza kutengeneza misheni za kibinadamu za namna ya kufika kule Mungu alipowaonyesha. Kwa mwingine ataanza kutafuta watu wamconnect mahali kibinadamu, sio kuomba Mungu amuinulie watu. Na maandiko yanasema Mungu atainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu. Sasa kuna mwingine kwa sababu ameona ile picha, anaanza kustruggle kutumia njia zake kujitafutia watu ambao watamconnect ili aweze kufika kwenye ile hatima. Na si wengi wanazijua njia za Mungu. Na ndio maana unahitaji kunisikiliza leo ya kwamba kuna nyakati ngumu zingine sio mbaya, ni sehemu ya njia, ni sehemu ya mission ya Mungu kukupeleka kwenye hatima yako. Kwa sababu moja ya kitu ambacho Mungu hawezi kuruhusu, hawezi kuruhusu wewe chochote kiinuke hapa katikati kikufanye ushindwe kufika kwenye hatima yako, kwa sababu ameingia gharama kubwa kwa ajili yako. Ameingia gharama ya kukutengeneza. Na kuna wengine ambao vita yako imeanzia tangu tumboni. Mungu alikutetea pamoja na dhoruba na dhiki za kila aina. Hatima ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili yako imemfanya akutetee tangu ukiwa tumboni kwa mama yako. Na ndio maana kuna watu mko hapa ni mashahidi ambao umekuwa ukishangaa na hata sasa unashangaa namna Mungu anavyokupigania. Saa ingine Mungu anakupigania hata hujaomba kihivyo, na akili zako zilikuwa zinajiandaa kuaibika, Mungu anakupigania unavuka. Hata hujaomba, saa ingine hata hujaomba ipasavyo, anakuvusha kwa namna ambayo ukishavuka unakosa lugha nzuri ya kumwambia kwa sababu hukutegemea. Unafika mahali unajiuliza, kwa nini Mungu ananipigania kiasi chote hiki? Kinachosababisha akupiganie sio uzuri wako. Kinachosababisha akupiganie sio utakatifu wako. Kinachosababisha akupiganie ni hatima ulionayo. Analazimika kuingia kazini kupigana na kila kinachoinuka hapa njiani kwa ajili ya hatima ulionayo. Kwa sababu ameingia gharama kukuumba, ameingia gharama kukutengeneza, ameingia gharama kukufikisha mahali ulikofika, na hawezi akaruhusu chochote kizuie ile hatima njema alionayo juu ya maisha yako. Na ndio maana unahitaji kumwamini ya kwamba yeye ni mwaminifu, atakusaidia tu. Na hakuna kinachoweza kuzuia hatima yako. Na ukiona vita inainuka, inaweza ikachelewesha tu, lakini haina uwezo wa kukuzuia. Sema amina kama unanielewa. Na mimi nakuombea kama Mungu anakupeleka mahali, apigane na kila kinachoinuka kwenye njia yako kuzuia hatima yako kwa jina la Yesu. Na inawezekana kuna vitu vimekuchelewesha kwa miaka na miaka. Leo nakuombea kwa jina la Yesu, usicheleweshwe tena kwa jina la Yesu. Na Mungu akupe divine speed kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu nisaidie, gonga na jirani yako mwambie hutakwamishwa tena. Gonga naye kabisa mwambie hutakwamishwa tena. Saidie kumtikisa kama ananiombea, mwambie hutakwamishwa tena.
Hizi ni mbinu za ualimu ili darasa lichangamke. Haleluya. Punga mkono wako namna hii. Okay, sasa unisikilize. Macho ubaoni, macho ubaoni, macho ubaoni, macho ubaoni. Baba, macho ubaoni. Ukisoma habari ya Musa, kuna vitu tutaandika, nikupe hii picha kidogo. Ukisoma habari ya Musa, unagundua ya kwamba Musa alizaliwa kwa kusudi la kuwa mwokozi wa familia yake ambayo ilikuwa inatumikishwa chini ya mikono ya nani? Ya Farao. Tunaenda sawa? Lakini Musa wakati anazaliwa amezaliwa kwenye nyakati ngumu. Wasomaji wa Biblia tunafahamu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 15 na kuendelea, andika utaenda kusoma mpaka wa 22. Unaona Farao akizungumza na wazarisha wale manesi, na anawaambia, mtakapoona mwanamke yeyote wa Kiebrania yu katika kuzaa, ikiwa ni mtoto wa kiume muweni. Aliyekuwa anatafutwa alikuwa ni Musa, kwa sababu kwenye hayo majira Farao aliona ya kwamba kuna mtoto anaenda kuzaliwa wa kiume, ila hakujua ni nani, ambaye ana upako juu yake wa kusaidia ndugu zake. Aliona kuna mtoto wa kiume anaenda kuzaliwa ambaye ana hatima kubwa. Kwa hiyo akaanza kutengeneza mikakati ya kuua watoto wote wa kiume tangu sura ya kwanza. Kwa sura ya kwanza wanaandaliwa watu wa kunyonga watoto. Lakini maandiko yanasema wanawake wa Kiebrania walikuwa na upako. Kabla wazarisha hawajawafikia, walikuwa wanakuta tayari wanawake wa Kiebrania wameshazaa. Kwa hiyo sura ya pili ndiyo mama yake na Musa anabeba mimba na anamzaa Musa. Kwa hiyo amemzaa Musa katikati ya nyakati ngumu. Sema katikati ya nyakati ngumu. Sema kwa sauti, katikati ya nyakati ngumu. Sasa Biblia inasema hivi, baada ya mama yake na Musa kumzaa Musa, alipoona mtoto ni mzuri. Sema mtoto ni mzuri. Sema kwa sauti kubwa, mtoto ni mzuri. Wacha nikuulize swali. Uzuri anaozungumzia hapa ni uzuri gani? Kwani kuna mtoto akizaliwa anakuwa mbaya? Uzuri anaosemea hapa ni uzuri gani? Na ina maana wale wanawake wengine waliozaa kipindi mama yake na Musa anazaa, watoto wao walikuwa ni wabaya. Sasa anasema alipoona mtoto ni mzuri, alimficha miezi mingapi? Mitatu. Kwa kilichosababisha amfiche ni uzuri aliyoona ndani ya Musa. Na wale wanawake wengine ambao hawakuwaficha watoto wao, hakuna walichoona. Uzuri anaozungumzia sio uzuri wa sura. Maana yake kuna kitu cha Mungu ambacho huyu mama alipomzaa Musa macho yake yalifunguka akakiona ndani ya Musa. Na alipoona kile kitu cha Mungu ndani ya Musa, kile alichoona ndicho ambacho kilimfanya amfiche Musa miezi mitatu. Tunaenda sawa? Hallelujah. Na kuna wazazi wengi ambao tunazaa watoto na macho yetu hayafunguki na kuona vitu walivyobeba. Na ndio maana hata mzigo wa kuwaombea ni mdogo sana. Wengi tukishawaleta siku ya kubatizwa tumemaliza. Hatuna maombi ya kufunga na kuomba kuombea uzao. Hatuna sadaka maalum kwamba unatoa kwa ajili ya watoto wako, Mungu aendelee kuwasaidia, alinde kile walichobeba. Hatuna. Mama yake na Musa kuna kitu aliona, kuna kitu aliona, kuna kitu aliona ndani ya Musa. Na kile alichoona kikasababisha Amfiche miezi mitatu. Na alipomficha, maandiko yanasema wale watoto wa kiume wengine ambao hawakufichwa, Farao aliagiza majeshi yapite kwenye kila nyumba, wakikuta mtoto wa kiume wananyonga. Lakini mama yake na Musa, kwa sababu aliona kitu ndani ya Musa, alimficha. Musa hakufa. Sema amen. Tazame mzazi uliyekaa naye, muulize watoto wako umewaficha? Nakupa sekunde moja, discuss naye. Discuss naye, muulize watoto wako wamefichwa? Na ukiona haongei na wewe, kiburi kiko kwenye ukoo. Yaani hadi madhabahu inasema na bado hafatishi. Nimesema muulize uliyekaa naye, watoto wako wamefichwa? Muulize kuna kitu umeona ndani ya watoto wako cha baraka? Anasemaje? Ameona. Hajajibu, lakini huyu mzee. Punga mkono wako namna hii. Sasa nataka tuangalie mambo mawili au matatu, alafu tutakuwa tunamaliza. Jambo la kwanza, andika. Tunapoangalia hichi kipengele cha leo, tutazame kwa mtiririko. Jambo la kwanza, andika: Mungu anaweza kutumia nyakati ngumu kukuondoa kwenye eneo moja kukupeleka eneo lingine ambalo utakutana na destiny helper wako. Nimesema hivi, Mungu anaweza kutumia nyakati ngumu kukuondoa kwenye eneo moja kukupeleka eneo lingine ambalo utakutana na destiny helper wako, mtu aliyeandaliwa kukusaidia uweze kufika kwenye hatima yako, mtu aliyeandaliwa. Na ikiwa una hatima, andika hii sentence. Andika, ikiwa una hatima, omba sana Mungu akuinulie mtu ambaye amemwandaa kukushika mkono na kukusaidia. Omba sana Mungu akuinulie mtu. Ikiwa una vision, ikiwa una destiny, ikiwa una hatima, omba sana Mungu akuinulie mtu aliyemwandaa kwa ajili ya kukushika mkono na kukusaidia uweze kufika kwenye hatima yako. Kwa sababu hauwezi kufika kwenye hatima yako mpaka umekutana na Elizabeth wako. Na kila mtu una Elizabeth wako. Kasome habari ya Mariamu. Mariamu alipobeba mimba ya Yesu, maandiko yanasema wazazi walimkataa kwa sababu ya alichobeba. Ikiwa na maana hatima ulionayo haitaeleweka na kila mtu. Ile kesho ulionayo haitaeleweka na kila mtu. Si kila mtu ameandaliwa kuelewa ulichobeba, na usilazimishe kila mtu akuelewe. Na changamoto ya watu wengi huwa tunataka kila mtu aelewe. Wazazi wa Mariamu hawakuelewa, na walianza kumwambia Mariamu, umezini, umezini, huu umeanguka kwenye dhambi wewe. Mariamu anajitahidi kuambia, jamani, mimba hii nilionayo ni Roho Mtakatifu amenipa, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naamini wazazi wanamwambia, Mariamu, we kitoto cha 2000, sisi tumekulia kanisani, sisi ni wazee wa kanisa, hatujawahi kusikia Roho Mtakatifu anampa mtu mimba. Hebu tuelezee alikupaje kupaje Roho Mtakatifu? Kwa hiyo wakamtimua. Na maandiko yanasema Mariamu alikimbilia kwa Elizabeth. The moment ameonana na Elizabeth, maandiko yanasema kitoto kichanga, vitoto vichanga vikaruka ndani yao. Maana yake Mungu akawapa divine connection. Sema amen. Sema divine connection.
Na ndio maana kuna mtu Mungu anaweza akakukutanisha naye, sio ndugu yako, sio mtu wa kabila lako, hamfahamiani, hamjawahi kuongea, lakini saa mnakutana mnajikuta tu kwamba kuna connection fulani hivi ambayo hakuna anayeweza kuielezea. Hakuna anayeweza kuielezea. Lakini unajikuta kwamba huyo mtu uliyekutana naye amepata kibali kwenye moyo wako na wewe umepata kibali kwenye moyo wake. Wakikuuliza, I say, umempendea nini huyu mtu? Huna majibu. Wanakuuliza, hivi huyu amekupendea kitu gani? Naye hana majibu. Kwa nini? Ni divine connection. Divine connection. Na huyu mtu, wakati wengine wanasema wewe hufai, huyu mtu atakwambia unafaa. Wakati wengine wanakukimbia, huyu mtu atakukumbatia. Wakati wengine wanasema ulichobeba ni haramu. Kasome habari ya Elizabeth na Mariamu. Elizabeth anamwambia Mariamu, umebarikiwa wewe na ulichobeba kimebarikiwa. Na tokea sasa vizazi vyote watakuita mbarikiwa. Na ikiwa una vision, ikiwa una destiny, si kila mtu ataielewa ndoto yako. Si kila mtu ataielewa hatima yako. Na kuna watu watakuita ya kwamba umebeba kitu ambacho ni haramu na hakitafika popote. Na kama Mungu asipokuinulia Elizabeth, ambaye Mungu anawakutanisha kwa divine connection na anawapa kuelewana, na Elizabeth anaelewa ulichobeba, na Elizabeth anakutia moyo ya kwamba umebarikiwa sana na ulichobeba kimebarikiwa. Kama Mungu asipokuinulia mtu wa namna hiyo, uwe na uhakika utakata tamaa na utaishia njiani na utaikimbia hatima yako. Na ndio maana mtu yeyote mwenye hatima, Mungu huwa anamuinulia Elizabeth wake. Kasome habari ya Daudi, Mungu alimuinua Jonathan. Kasome habari ya Elisha, Mungu alimuinulia Elia. Na wewe unahitaji mtu ambaye Mungu anakukutanisha naye kwa divine connection. Na maombi yangu nayokuombea, ikiwa kuna mahali unaenda na unasema kabisa kuna mahali Mungu ananipeleka, kuna mahali Mungu ananipeleka, kuna kitu nimebeba, kuna wazo ninalo, kuna vision ninayo, kuna ndoto ninayo, nina hatima kubwa. Maombi yangu leo, wewe unayenitazama, Mungu akuinulie destiny helper wako. Mungu akuinulie Jonathan wako. Mungu akuinulie Elia wako katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akuinulie Elizabeth wako. Sema amina kama mnanielewa. Tazame jirani uliyekaa naye, mwambie kaa na mimi vizuri. Tazame usoni kabisa, mwambie kaa na mimi vizuri. Inawezekana mimi ndo Elizabeth wako. Mwambie inawezekana mimi ndo destiny helper wako. Alafu mwambie na Kisukuma basi, ongea naye na Kisukuma. Kisukuma, ongea naye Kisukuma. Sasa mbona sisikii? Tazama uliyekaa naye mwambie tuheshimiane tu, kesho naweza nikawa Elizabeth wako. Mwambie uliyekaa naye tuheshimiane, kaa na mimi vizuri. Alafu mwambie chukua namba yangu bure kabisa mapema. Kuna saa utaitafuta hutaipata. Haleluya. Na unajua kuna watu huwa wanadharau wengine kwa sababu tu wao wametangulia kupata. Maisha ni foleni ndugu yangu. Kila siku inasogea. Na Mungu aliyekupa wewe ndiye anayetupa na sisi. Na ile kwamba umetangulia kupata haina maana kwamba na wengine hawatapata. It is just a matter of time. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Jifunze kumheshimu kila mtu. Jifunze kumthamini hata yule anayefagia kwenye ofisi yako. Huwezi kujua mtakutana wapi. Siku ni ndefu, ya kesho ni mengi.
Anayeyajua ni Mungu, wala sio mwanadamu. Ya kesho ni mengi. Ile kwamba wewe ni bosi mahali, wewe ni kiongozi au tajiri mahali au mkubwa mahali, heshimu hata wa chini yako. Ya kesho ni mengi. Ya kesho ni mengi. Kama unafikiri Natania, akamuulize Hamani aliyekuwa na mzalau Mordekai aliyekuwa anasimama mlangoni. Nenda kamuulize kukutana naye mbinguni. Anayepanga kesho za watu ni Mungu, na anayewainua watu na kuwashusha watu ni Mungu, na anayebariki watu ni Mungu, wala sio mwanadamu. Kwa hiyo heshimu watu. Inawezekana huyo huyo unayemdharau leo mkakutana naye mahali, anatakiwa kupitisha barua yako, anatakiwa kufanya recommendation, na wewe uliishi naye vibaya ukamuona ni wa ovyo ovyo. As long as ana Mungu, Mungu anaweza kabadilisha maisha yake at any time. Na ndio maana hata kama unapita mahali pagumu leo, usijikatie tamaa. Mwambie jirani usijikatie tamaa. Mwambie kwa sauti usijikatie tamaa. As long as una Mungu ndani yako, never give up. Anything can happen anytime. As long as una Mungu, usijikatie tamaa. Na wala usiruhusu mtu yoyote akudharau wewe ambaye una Mungu ndani yako. It is just a matter of time. Anayekudharau leo mpe muda, mwambie it is just a matter of time. Anayeona kama vile huna akili kama za kwake leo, mwambie it is just a matter of time. Na mimi nakuombea Mungu asababishe jambo kubwa litokee kwenye maisha yako. Mungu asababishe muujiza mkubwa utakaobadilisha status yako utokee kwenye maisha yako. Mbona sisikia amina za kueleweka? Mwambie jirani tuheshimiane tu. Naweza kuwa dream helper wako. Tunaenda sawa? Punga mkono namna hii. Na baada ya leo kuna watu wengi mjiandae. Mungu anaenda kuwainua kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Sasa turudi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya pili. Andika Kutoka sura ya pili, tusome ule mstari. Ule mstari wa 3. Tusome ule mstari wa 3. Alafu tutasoma tena na ule mstari wa 5. Tusome wa 3 alafu tusome wa 5. Wa 3 anasema hivi: na alipokuwa hawezi kumficha tena. Sema alipokuwa hawezi kumficha tena. Sema kwa sauti kubwa. Fuatisha pamoja nami haya maneno. Sema akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Alafu mstari wa 5 fuatisha pamoja nami, sema basi. Sema kwa sauti basi. Binti Farao akashuka aoge mtoni. Hapo hapo. Najua hiyo story wewe unaisomaga haraka haraka. Sasa macho ubaoni. Nimekuambia Musa amezaliwa kipindi cha nyakati ngumu. Na wakati anazaliwa, mama amemficha kwenye kisafina cha manyasi miezi mingapi? 3. Alafu maandiko yanasema alipoona hawezi kumficha tena, akachukua kikapu akamweka Musa ndani yake, Alafu akaenda kumweka kando ya mto. Kwa jinsi ya kibinadamu ni kama vile anaenda kumtupa mtoto. Lakini angalia mambo ya Mungu. Baada ya Musa kutupwa kando ya mto, Mungu huyo huyo akaenda kwa mtoto wa Farao. Akamwambia, binti, leo hutaogea kwenye mabafu ya ikulu. Leo unaenda kuoga mtoni. Sema divine connection. Mbona sasa hamsemi? Sema kwa sauti, divine connection. Sasa kama Mungu anaweza akamwambia binti Farao nenda kaoge mtoni, kuna mtu Mungu anaweza akamfanya akairisha safari ili aonane na wewe kwa jina la Yesu. Am I talking to someone? Sema amen. Sema divine connection. Kama Mungu anaweza, okay, maandiko hayatuambii kama huyu binti Farao alikuwa amewahi kuoga mtoni, lakini kwa ajili ya Musa leo kanda raba shanda raba saya. Naongea na watu hapa. Na umewahi kufikiri labda mtoto wa kiongozi, labda wa rais, anaenda kuoga mtoni? Kibinadamu haiji akilini, lakini yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Sasa inawezekana wewe ni mama yake na Musa, kuendelea kumficha Musa ni kuzuia muujiza wa Musa. Kuendelea kung'ang'ania mama yake na Musa aendelee kukushika, anazuia divine appointment. Na ndio maana kuna watu ambao ni lazima upunguzwe kazi kando rabashanda, ili ukishapunguzwa kazi unaenda kutupwa kwenye mto. Na hapo mtoni, oh, kuna mtu yuko mahali Mungu atampa upako juu yake, atembelee tembelee mahali ulikotupwa, na saa anatembelea hapo ataona ulichobeba kwa jina la Yesu. I wish ningehubiri huko kwingine huko. Hapa sioni kina Musa wanao connect. Sema amina kwa sauti. Sema amina kwa sauti. Watu wa Mbezi Luis, sema amen. Oh, from today usiogope muda wa kufichwa ukiisha. Usijaribu kulia muda wa kufichwa ukiisha. Usijaribu kulia ukiwekwa kwenye kikapu ukaenda kutupwa kwenye mto. Usiogope. Mungu yuko kazini kwa jina la Yesu. Nasema Mungu yuko kazini. Mawazo yake sio sawa na mawazo ya mwanadamu. Wanaweza wakajua wameenda kukutupa, kumbe wamekupeleka kwenye location ambayo unakutana na Elizabeth wako. Wanakupeleka kwenye location ambayo unakutana na Jonathan wako. Wanakupeleka kwenye location ambayo unakutana na Elia wako. Sema amina kama unanielewa. Nisaidie kugonga na jirani yako. Mwambie walijua wanakutupa, kumbe wamekupeleka kwenye muujiza wako. Walijua wanakutupa, kumbe wanakupeleka kwenye hatima yako. Walijua wamekusukuma, kumbe wanakusindikiza. Unielewa hapa? Wangesema amina. Pigie Bwana vigelegele. Haya ya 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 ya. Mahali walipokutupa, Mungu akuletee dream helper wako. Mahali walipojua wamekukomoa, Mungu alete mtu hapo atakayeona ulichobeba, atakayeona potential ulionayo, atakayeona kipawa ulichonacho, atakayeona akili ulionayo, atakayeona uwezo ulionao. Sema amina. Haleluya, haleluya. Wako wapi kina Musa hapa? Wako wapi kina Musa hapa? Sema amen. Nisaidie kugonga na watu wawili watatu. Waambie Bwana hajakuacha bado. Bwana hajakuacha bado. Oh! Raba korianda raba saya. Robo seketerianda raba sa. Ninatamka asubuhi ya leo ukainuke tena.
Wangapi wanapokea hapa? Pokea neema asubuhi ya leo. Wanaopokea wangesema amen. Oh, mahali walipokutupa ukutane na dream helper wako. Nasema ukutane na dream helper wako. Ukutane na mtu aliyetumwa kwa ajili yako. Oh, sema amen. Haleluya. Kuna watu wamewatupa jalalani. Musa alienda kuwekwa kwenye mto. Wamekutupa jalalani, wakajua hatima yako imeishia hapo. Oh, Bwana atasababisha Elizabeth wako apite hapo hapo jalalani, apite hapo hapo walipokutupa. Wako hapo wanaonelewa hapa, nasema pokea, sema amen. Wangapi wanapokea asubuhi ya leo? Wako wapi wamama wenye hatima hapa? Wako wapi vijana wenye hatima hapa? Sema nainuka tena. Sema kwa sauti, nainuka tena. Watu wa Mbezi, sema amen. Sema amen. Wangapi wanasema hatima yangu iko pale pale? Wangesema amina. Embu inuka, gonga na watu watano, waambie hatima yako iko pale pale. Tafuta watu watano, gonga nao, waambie hatima yako iko pale pale. Ukiona aliyenuna mluke, sio mtu mzuri huyo. Mbezi Luis, haleluya. Alafu mwambie uliyekaa naye, sio kila nyakati ngumu ni mbaya. Mwambie kwa sauti, sio kila nyakati ngumu ni mbaya. Mwambie kwa sauti, sio kila nyakati ngumu ni mbaya. Kaa kwanza kidogo, kaa kwanza kidogo. Kaa kwanza kidogo. Haleluya. Andika jambo la pili. Andika usiumie nyakati ngumu. Usiumie, andika usiumie nyakati ngumu zinapokufanya usionekane haraka au ulichobeba kionekane haraka kama wengine. Weka mkato, usiumie nyakati ngumu zinapofanya ulichobeba kisionekane haraka kama wengine au usionekane haraka kama wengine. Weka mkato. Andika, si kila mtu ameandaliwa kuona ulichobeba. Si kila mtu ameandaliwa kuona ulichobeba. Na hii itakuwa ya mwisho. Usije ukasahau mahubiri yote. Alafu andika Kutoka mstari sura ya 2 mstari wa 5. Nampenda Yesu wa Galilaya, amefanya makuu moyoni mwangu. Wewe wampenda nani? Penda Yesu wa Galilaya, ametenda nini? Ametenda makuu moyoni. Kimjua Mungu ni raha sana. Haleluya. Kuanzia leo usiumie mwenzako akitangulia kuonekana. Usiumie watu fulani fulani wakiona alichobeba ndugu yako kuliko wewe. Si kila mtu ameandaliwa kuona ulichobeba. Andika Kutoka, afu hii tutasoma pamoja, 2 mstari wa 5. Kama una Biblia kwenye simu au ya kawaida, fungua hapo tusome pamoja. Na kuna mtu anaumia, yaani mimi kazini sionekanagi, yaani wanaonekana wengine, yaani mimi na kitu kikubwa hakuna mtu anaona. Si kila mtu ameandaliwa kuona ulichobeba. Kuna watu wakitangulia kuona ulichobeba ni dream killers, watakiua. Kwa Mungu analazimika kukuficha mpaka ukutane na mtu sahihi ambaye sio dream killer, ni dream helper. Na si kila pia mtu ameandaliwa kuwa dream helper wako. Kwa usiumie asipoona ulichobeba wewe. Tulivyovibeba havifanani na majira hayafanani, na watu Mungu aliowainua kutusaidia hawafanani. Jifunze kujiamini kwamba majira yangu yapo, na walioandaliwa kuona nilichobeba wapo. Wakati mke wa Potifa anasema Yusufu ni mshenzi, kijana wa hovyo, hafai, Mungu alimuinua Farao. Wakati nchi nzima wanasema huyu kijana ni mbakaji, Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anaishi ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu? Kuna wafungwa walikuwa na Yusufu gerezani, sio wote waliona Yusufu alichobeba, sio wote. Kuna watu Yusufu alikuwa anafanya nao kazi kwa Potifa, sio wote walioona Yusufu alichobeba. Na ndio maana kama Mungu amekubebesha kitu kikubwa ndani yako na anakupeleka mahali, atakificha na atakuficha na wewe. Sasa kuna mwingine akiona ulichobeba ni kina Herode, watakuua. Kwa anakuficha mpaka ukutane na mtu sahihi, ndiye anasema tupate wapi mtu kama huyu. Kwa usiumie watu fulani fulani wakikukataa. Usiumie watu fulani fulani wakikuona kwamba huna faida yoyote kwenye maisha yao. Usiumie. Usiumie. Wakati wengine wanasema cha nini, kuna watu wanasema tunakipata lini. Wakati wengine wanasema hafai, Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu. Na usijikatie tamaa kisa mtu mmoja hajakuelewa. Sikate tamaa kisa bosi wako hajakuelewa. Dunia ina watu wengi sana. Usikate tamaa kisa mke wa Potifa hajakuelewa na amekufukuza. Farao yupo, atakupokea na ataona ulichobeba, atakukaribisha kwa amani, atakupokea kwa heshima, kwa sababu ameona ulichobeba. Na mimi nakuombea mambo mawili: Mungu akufiche na watu ambao sio sahihi, akufiche wasikuone na wasione ulichobeba. Lakini Mungu afungue macho ya watu ambao wameandaliwa kukushika mkono na kukusapoti. Macho yao yafunguke, waone ulichobeba, waone neema uliyoibeba, waone potential ulionayo, na Mungu akupe kibali kwenye mioyo yao ili wakushike mkono na kukusogeza hatua nyingine ya kimaisha katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa turudi hapo tusome, fungua tusome hapo na tutakuwa tunamaliza. Usiumie nyakati ngumu zinaposababisha ulichobeba kisionekane na kila mtu. Kuna watu Mungu amewaandaa, si kila mtu. Na watu wengi hili jambo hatulijui. Na yote tunayapata kwenye story hii. Huwa unasoma kama unakula ubwabwa. Sasa soma ule mstari wa 5, Kutoka 2 mstari wa 5. Kwa sauti twende. Tusome kwa sauti kubwa wote, twende. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni. Na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Nani aliyeona kisafina hapa? Ni vijakazi au ni binti Farao? Ni binti nani? Sasa macho ubaoni nikueleze hapa.
Alipoenda kuoga alienda na wasaidizi, mabodyguard. Biblia anawaita vijakazi. Nakumbuka ni mtoto wa mfalme. Na ndio maana Biblia inasema wakatembea tembea kando ya nini? Ya mto. Manake wale mabodyguard kabla hawajamruhusu binti Farao labda kushuka kwenye gari na kwenda kuoga, walizunguka kukagua usalama wa mto. Tunaenda sawa? Kwa wakati wanazunguka pale kwenye mto, Mungu aliwapiga upofu hawa vijakazi. Hakuna aliyeona kisafina cha manyasi. That's why wakaenda wakapiga saruti. Mtoto wa mfalme, mazingira yana usalama, unaweza ukashuka uende ukafanyaje? Ukaoge. Hallelujah. Kwa nini Mungu aliwapiga upofu hawa vijakazi? Kumbuka walikuwa na oda ya mfalme ya kutafuta kila mtoto wa kiume wamuue. Kwa kama hawa vijakazi wangetangulia kumuona Musa, wangechinja. Si kama mnanielewa? Mungu ni master bwana. Master plan. Mwambie jirani, Mungu ni master plan. Mwe kufikiri ama bodyguard wana mafunzo. Ni watu wa intelligence, wako well trained. Wamezunguka pale kiintelijensia wanavyojua, wamezunguka pale wanaangalia, wanazunguka pale, hakuna aliyeona kisafina, hakuna, hakuna. Macho yao yalipigwa upofu. Sasa kuna mwingine angeumia kwa sababu Musa alikuwa anawaona, ungeumia, kwa nini hawajaniona wanisaidie? Sio kila mtu. Wengine wana oda ya kuua ulichobeba. Ndio maana Mungu analazimika kuwapiga upofu na kukufunika ili wasikuone. Alafu binti Farao aliposhuka kwenda kuoga, ameingia tu mtoni, akaona kisafina. Alipokifungua, Biblia inasema akamuona handsome boy. Maandiko yanasema akamhurumia. Alafu akawaita wale wale vijakazi. Kuna watu kazi yao ni kutumwa tu, hawaruhusi kukuona, sio level yako. Mwambie jirani, kuna watu wengine sio level yako. Hallelujah. Okay, kwa nini vijakazi hawakumuona Musa na binti Farao ndiye amuone Musa? Kumbuka Musa alikuwa na upako wa kifalme juu yake. Kwa hiyo wafalme au wakuu wana kawaida ya kutambuana. Are we together? Si kama naongea na watu hapa. Mwambie jirani, wakuu wana kawaida ya kutambuana. Kwa hiyo ndio maana binti Farao alimuona mkuu mwenzake. Wale walikuwa ni vijakazi, sio level ya nani? Ya Musa. Na ndio maana Mungu anaweza akaruhusu nyakati ngumu zikufiche. Na ukashangaa wanateuliwa wengine, wanapewa promotion wengine, wewe Mungu amekuficha. My dear, hajakusahau. Nasema hajakusahau. Amemwandaa mfalme mwenzako. Atakuja, atakuona, ataona ulichobeba, atakuhurumia, atakupa mkono wa shirika, atakutoa mtoni, atakupeleka ikulu ya Farao. Sema amina kama mnanielewa. Mungu alinifundisha hivi vitu kipindi fulani, na nimekata tamaa, naona kwenye huduma zinaonekana tu huduma za wengine, wanaita wengine, nimekata tamaa. Kaambia Mungu, mbona mimi sionekani? Mungu akasema kuna watu wakikuona leo ni dream killer, wataua, nimekuficha. Na ghafla Mungu akainua mfalme mahali, akaona nilichobeba, akanipeleka ikulu ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa hapa?
Kuna mtu amenielewa? Kwa usiumie watu fulani fulani wakionekana. Your time is there. Majira yako yapo. Season yako ipo. Na mimi nataka ufahamu majira yetu hayafanani. Kuna majira ya Penina na kuna majira ya Hana. Majira ya Penina yakifika akazaa, usiumie. Na by the way, hata majira ya Penina yakifika akatangulia kuzaa, watoto wake sio bora kama watoto wa Hana. Na usiumie Penina akitangulia, mahali Penina anapoenda hapana impact kubwa kama wewe unapoenda. Na majira ya Hana yakifika, hauhitaji watoto 10, unahitaji mtoto mmoja tu, anatosha kunyamazisha kelele za Penina. Na Mungu hawala hata kupa watoto 100 kunyamazisha kelele za Penina. Atakupa baraka moja tu inatosha kunyamazisha kelele za Penina. Atakupa muujiza mmoja tu unatosha kunyamazisha kelele za Penina. Maombi yangu unapoianza wiki hii, Mungu akupe muujiza mmoja tu utakaonyamazisha kelele za kina Penina kwenye maisha yako. Mungu akupe muujiza mmoja tu. Kama Mungu alimkumbuka Hana akazaa baada ya kuchekwa na kudharauliwa, na wewe wiki hii nimekuombea, ni wiki ya kukumbukwa na Mungu. Nasema ni wiki ya kukumbukwa na Mungu. Biashara yako ikumbukwe na Mungu upate faida. Biashara yako ikumbukwe na Mungu, wateja waje. Sema amina kama unanielewa. Sema amina, sema amina kwa sauti. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa hapa? Kwa hiyo wiki hii ambayo tunaianza iwe ni wiki ambayo Mungu atakukumbuka. Iwe ni wiki ambayo jambo jipya litazaliwa kwenye maisha yako. Iwe ni wiki ambayo na wewe utamzaa Samueli mmoja atakayenyamazisha kelele za Penina na uchokozi wa Penina. My dear, this week is your week. This week is your season. Ni majira yako. Jiandae kumpokea Samueli. Nasema jiandae kumpokea Samueli. Hauhitaji kina Samueli wengi, Samueli mmoja tu. Samueli mmoja tu. Na kama mazingira hayakuzuia Hana asizae, na wewe hakuna kitakachozuia kumpata Samueli. Wiki hii jiandae kupokea muujiza wako katika jina la Yesu. Naona wiki hii ukisalimiwa kwa heshima. Naona wiki hii waliokukimbia wakikurudia kwa heshima. Naona wiki hii waliokucheka wakikupongeza ya kwamba una Mungu. Tulijua hauna Mungu, kumbe una Mungu. Naona waliosema kwamba huna maana, wiki hii wakisema kwamba tupate wapi mtu kama huyu. Jiandae kumpokea Samueli wiki hii in Jesus mighty name. Na mimi nimekuombea kwa majina yako. Kabla wiki haijaisha, nasubiri muujiza, nasubiri ushuhuda wako. Jiandae kushuhudia. Umesikia wengine wakishuhudia, saa imefika ambayo wiki hii haitaisha. Bwana ameweka ushuhuda kwenye kinywa chako. Na wiki hii inaisha na kale kawimbo, umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa za. Wiki hii Bwana akupe wimbo katika jina la Yesu. Saidia kugonga na jirani yako, mwambie Bwana akupe wimbo na wewe. Mwambie kwa sauti, Bwana akupe wimbo na wewe. Alafu ungemshangilia Bwana makofi mazuri. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Ukiwa umekaa tu, nataka nikuombee. Mungu akuletee mfalme mkuu kama wewe, aliyebeba kitu kikubwa kama wewe, atakayeona ulichobeba. Na mikono juu kwa Bwana. Ribo satarabasaka rimandaraba korobosiki riba sakatarababusha tararabaseke kiriandaraba sandarabako. Funika tu macho. Kuna watu nguvu za Mungu zitawashukia hapa, kwa sababu Mungu anataka kuwasaidia, kwa sababu kuna kitu umebeba na season, majira ya hicho ulichobeba kupata mpenyo yamefika. Manda baso katereba reketereba bashatarabasaka rama shataraboseke. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Jiachilie tu kwa Bwana. E Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande Endelea tu kujiachilia kwa Bwana. Rabo sheketeriandereba robo sandereba boshaka. E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Rababosha katalalaba. Inua tu mikono juu, fungua sauti yako, anza kuomba kwa Bwana. Anza tu kuomba kwa Bwana. Nione watu wanaomba. Fungua sauti yako, omba. Fungua sauti yako, omba. Paza sauti, omba, usinyamaze. Nataka nipandishwe juu zaidi ya le mawingu, nitaomba. Rababosheketererebo. Endelea tu kuomba kwa Bwana. E Bwana uniinue kwa imani isimame, nipande milima yote. Inua mikono juu mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, sante kwa neno lako. Sante kwa neno lako. Ninakushukuru Sante kwa kuniwazia mema. Nisamehe Bwana nilipojikatia tamaa na kuona kama vile nimefika mwisho. Mchana wa leo niinulie mtu uliyemwandaa kwa ajili ya kunisaidia, kwa ajili ya kunivusha katika jina la Yesu. Fungua sauti yako sasa, omba. Fungua sauti yako, omba. Mungu akuinulie huyo mtu. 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 Fungua sauti yako, omba. Paza sauti. Ukisikia kulia, wewe achilia kwa Bwana. Nisikie ukiomba mtu wa AIC, omba kwa sauti. Omba, paza sauti, omba, paza sauti, omba, ndio. Paza sauti yako, omba, ndio. Paza sauti yako, omba, ndio. Ribo sandere bashata. Paza sauti yako, omba. Paza sauti yako, omba. Ongeza sauti, ongeza sauti. Tuna dakika 2 tu tunamaliza. Ongeza sauti yako, omba. Akili zangu zifikapo mwisho, wewe ndipo na asia, maana kwako kuna kila jibu la kila swali la moyoni. Akili zangu zifikapo mwisho, wewe ndipo. Kuna mtu Yesu anakusaidia. Yesu anakusaidia. Inawezekana akili zako zimefika mwisho kwa sababu ya nyakati ngumu unazozipitia. Akili zinapofikia mwisho, ndipo Yesu anainuka na kuanzia hapo. Rababosheketeriandererebosi katalaba rekekekererebosaka randerebaboshekatalaba. Paza sauti yako, omba kwa Bwana. Akili zangu zifikapo mwisho, wewe ndipo naanzia, maana kwako kuna kila jibu la kila swali. Kuna mtu Yesu anakusaidia. Robo sandere babosaka reketere baboshata robo sandara baboshata robo sakara baboshata rikandererebosa. Kuna mtu Yesu anakusaidia, ndio. Yes.